Rais wa Marekani Donald Trump amefafanua sababu iliyomfanya kuwasiliana na rais wa FIFA Gianni Infantino kuhusu adhabu ya kadi nyekundu aliyokuwa amepewa mshambuliaji wa timu ya taifa Marekani Folarin Balogun. Kwa mujibu wa Trump, alimpigia simu Infantino kuomba uamuzi huo upitiwe upya baada ya kuamini kuwa tukio hilo lililosababisha Balogun apewe kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Bosnia na Herzegovina, jambo lilomfanya afungiwe moja kwa moja mechi moja muhimu ya hatua ya 16 bora dhidi ya Belgium. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump alisisitiza kuwa hakuwahi kuishinikiza FIFA kubadili uamuzi wake, bali aliomba tu suala hilo lichunguzwe upya. Kila nilichokifanya ni kuomba mapitio ya uamuzi huo, sikusema lazima mfanye hivi. Trump pia alisema aliamini mwamuzi alifanya makosa kwa kumpa Balogun kadi nyekundu, akieleza kuwa kilichotokea kilikuwa ni mgongano wa kawaida unaotokea mara kwa mara katika mchezo wa soka. Kwa maoni yake, adhabu hiyo ilikuwa kali kupita kiasi na iliathiri Marekani kuelekea mechi muhimu ya hatua ya mtoano. Baada ya kupitia upya tukio hilo, kamati ya nidhamu ya FIFA ilisimamisha adhabu ya Balogun, hatua iliyomruhusu mshambuliaji huyo kucheza dhidi ya Ubelgiji katika hatua ya 16 bora. Uamuzi huo umeipa Marekani nguvu kubwa kwa kumrejesha mfungaji wake muhimu kikosini. Katika mazungumzo hayo, Trump alimpongeza Gianni Infantino kwa jinsi alivyoshughulikia suala hilo. Ni mtu mwenye akili na msimamo imara, heshima na hadhi yake zimeongezeka sana. Hata hivyo, hatua ya Trump kuwasiliana moja kwa moja na rais wa FIFA imezua mjadala mkubwa duniani. Wadau wengi wa soka, viongozi wa soka wa Ubelgiji pamoja na baadhi ya viongozi wa UEFA wamehoji ikiwa kulikuwa na ushawishi wa kisiasa katika mchakato wa nidhamu wa FIFA, wakisema hatua hiyo inaweza kuathiri uhuru wa maamuzi ya taasisi za soka. Kwa upande wake, Trump amesisitiza kuwa hakulazimisha uamuzi wowote, akidai kuwa aliomba tu haki itendeke kupitia mapitio ya tukio hilo, huku akiongeza kuwa sasa Marekani na Ubelgiji zitakutana zikiwa katika mazingira ya ushindani wa haki.
But all I did, I asked for a review because I didn't think it was a foul. And, again, I'm good at this stuff. I didn't think it was a foul. I thought it was two great athletes that crashed into each other and got entangled. That was not a guy punching somebody in the face or anything that would be different. And I think it's a terrible, if they wouldn't allow a top player, maybe the best, maybe among the best players on the team to play, I think it would have had a big stain. And I related just that feel. I didn't tell him what to do. I can't tell him what to do. And I don't believe he made the decision. I think it was a committee that made the decision. And they made the right decision because, number one, it wasn't a foul. And you want to see a game with your best players. You don't want to say, how would you feel if I took, we take Messi out? Look, he ran into somebody. Or we took Ronaldo. Ronaldo, you bunked into somebody. We're going to take you out of a game. He's great. Well, Harry Kane. Harry Kane, we're going to take you out of the game, Harry, because you happen to hit somebody a little bit harder than you can't do that. If you would have taken him out, I think it would have really stained this incredible champion. We got to have our best players, and Belgium's got a great team, by the way. We got to have our best players, and they have to have their best. And if we win or we lose, it's fair. Otherwise, let's say we lost him and we lose the game. It would be a terrible thing. So I think they made a really brilliant decision. I think the referee's call was horrible. And nobody talks about that. They talk about the red card like it's fine. Nobody talks. The referee's decision to red card. I didn't know what the hell a red card was. When I found out, I said, you got to be kidding. This guy just hands up. Okay, your best player is not going to play next week or in the next game. I said, wow, that's a lot of power. That's terrible. But then I looked at his past, and it wasn't so great. Okay.